Utakapokuja kwangu usianze kunifananisha kama fulani. Mimi sipendi kufananishwa kama fulani. Wewe niangalie mimi, nitazame mimi, angalia vya kwangu mimi. Ukitoka kwangu mimi nenda kwa wengine, tazama vya wengine. Na kuna gumzo limetokea mtandaoni. Mbona huyu tuliomuona huyu Matilda sasa hivi sio kama yule wa kwanza. Ni mtu mwingine tofauti. Changamoto ni nyingi sana, wasanii wanazingua mno. Mnaokuja jamani kwenye sanaa, msifikiri kuna maisha marahisi huku. Mnavyoona hizo movie watu wanakunywa juisi wanaacha mezani. Kuna mambo ya after shot. Watu wanarudi kwenye meza wanamalizia msosi. Ya Dodoma kwenye makundi ya sanaa mengi bado watu hawajawa serious kupandisha kazi kama wenzetu wa Dar. Dar kule mtu anapandisha kila baada ya siku tatu mtu kaeka kipindi. Ukija kwangu Kidi Mchafuzi utakuta vitu vyangu, na ukienda kwa au akina na wengine kama akina Chadomasa, sio akina Donta TV, kila mmoja ana vitu vyake anavyovifanya. Unajua hela ya YouTube ni ngumu sana. Kuna watu wengi wanadhania wanavyoona vile imechora 1K pale, wanajua umeingiza pesa nyingi.
Mtazamaji wa Jimbi TV, ni safari ya matumaini ya Jimbi TV. Leo hii nimekutana na Kidi Mchafuzi. Huyu ni comedian, director, actors na mambo mengi yanayohusu sanaa yanayohusika nayo, lakini haikuwa rahisi kufika hapa. Zipo changamoto, yapo matatizo ambayo alikumbana nayo akayavuka, ndio maana leo yuko hapa. Amefanya kazi nyingi sana mtandaoni, naamini mnamjua na mnamfahamu vyema kwa kazi zake. Mimi sina mengi sana. Leo hii niko hapa kupiga naye story, atupitishe katika yale ambayo alikumbana nayo na aliyavuka vipi. Kidi Mchafuzi, habari za wakati huu?
Fresh kabisa.
Unaendeleaje?
Da, fresh, nashukuru Mungu bana, nipo hai, naendelea kupumua.
Okay, Kidi Mchafuzi, natamani sana tujue kuhusu wewe.
Mimi naitwa Awadhi Maimuna. Ni mzaliwa Papa Dodoma. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu yenye watoto wanne, lakini mmoja alishafariki ambaye alikuwa ni wa kike. So ni familia ya watoto ambao waliobaki ni watatu na wote ni wa kiume. Yes, lakini pia mdogo wangu mmoja anasoma darasa la 5, alafu mwingine yupo chekechea. Yes.
Okay, kwa maana hiyo wewe masuala ya shule uliachaga kipindi gani au ulimaliza mpaka ukafika college au ilikuwaje?
Mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Yes, lakini mimi sikuendelea na masomo kutokana na mimi mwenyewe tu sikufanya vizuri. Unajua kwa kipindi kile ilikuwa kama bahati kufaulu. Unaweza ukafanya vizuri lakini usiende, lakini unaweza ukafanya. Kuna wengine ambao tulikuwa tunaaminia hawatuenda basi wameenda, lakini wale tulikuwa tunaaminia kwamba wataenda basi tuko nao. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimevipitia hapo katikati mpaka kuja kumaliza shule. Yes.
Vitu gani hivi? Hebu tupitishe katika hayo ambayo uliyapitia kwa kipindi hicho.
Mimi tangu niko mdogo, yes, nimelelewa na bibi na babu. Marehemu babu yangu sawa, ambaye ndo mwenye ile eneo. Lakini pia mamangu mimi alinifundi cherehani. Kwa hiyo mimi nimesomeshwa na bibi na babu kwa asilimia kubwa sana. Yes, mpaka nimekuja kukua na najua nini cha kufanya. Nakumbuka kuna mambo mengi sana shuleni, sababu kuna muda ilikuwa sasa elimu bure zile zimekuja. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu pia mzee wangu hakuwa vibaya kifedha. Alikuwa vizuri kwa kiasi chake. Nakumbuka kwenye swala zima kuanzia kula, kulala, kila kitu haikuwa ugumu wowote. Zaidi tu ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu kwa alipo, basi sina mengi zaidi.
Kwa mantikio nataka kumaanisha kwamba baba au mama walitengana au ilikuwaje? Tupe story nzima ilivyokuwa, kwa sababu sasa unatuacha njia panda, tuelewi moja kwa moja.
Kiukweli sikujua kilichotokea huko nyuma, lakini mimi nimekuja kukua na kutambua kwamba sina mzazi wa kiume. Mimi nimekuwa namjua mama, namjua bibi, namjua babu, namjua dada, namjua kaka.
Kwa mantikio mpaka leo humjui baba.
Simjui baba, lakini kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwamba mzee mwenyewe tu yeye hakutakaga kuniona mimi. Ila mimi nikaamini kwamba acha niendelee kujipambania mimi mwenyewe na familia ambayo imenilea hivyo. Kwa hiyo siwezi mlaumu kwa sababu siwezi kujua nini kilitokea huko nyuma. Yes, siwezi kujua nini ambacho kilitokea huko nyuma.
Nafikiri labda kuna siku nitakuja kujua ukweli.
Katika kama mwanaume kuna imani ambazo zinaaminika kwamba bila baraka ya mzazi angalau mmoja kama si wote, kuweza kumfahamu katika swala la utafutaji na kuwa ngumu sana, na ikizingatia mtoto wa kiume. Kwako wewe hili alikuasili kwa kiasi chochote?
Mimi kweli mpaka nimeanza kujitegemea, nimeanza kujipambania. Sikuwahi kupata mkosi wowote kwenye maisha yangu. Zaidi tu nakumbuka mimi katika kupambana pambana, sababu nimekaa gereji, nilienda gereji ya mapikipiki.
Hii ilikuwa mwaka gani na ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa 2010 na ngapi? Kwa 18 hivi. Yes, 18 nimeanza gereji, nikafanya kazi gereji.
Baada ya kumaliza form 4
Form 4 sikufika.
kama
Kwa sababu nilipofika darasa 7 sikufanya vizuri, kwa hiyo nikawa mtaani. Mtaani hamna mishi. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye magereji huko. Gereji nikaingia kwenye pikipiki nikakaa. Sasa kule nikaa sipati pesa. Yaani naenda tu kujifunza ufundi. Nikaona da. Sasa kwa mfano kama leo nikitoka nyumbani nitaenda kula wapi? Sababu kule kazi unapewa hela nyumbani tena, yaani kama tena narudi shule. Kwa hiyo ikabidi niache ufundi, nikaingia kwenye ufundi wa magari. Na yenyewe ikawa ngumu kumeza. Mnakuta mnafanya kazi, wenzenu wanafaidika zaidi ya nyie, lakini unakuwa kama upo shule.
Kwa maana hiyo baada ya kumaliza la saba ikabidi uingie moja kwa moja kwenye utafutaji. Gereji, lakini pia fundi magari bado haikulipa. Na sasa wewe ni comedian lakini pia director. Tupitishe hii ilikuwaje idea ya kuwa producer, kuwa mchekeshaji na kazi zote za sanaa ambazo unafanya, ilikuwaje mpaka kufikia huko?
Hizo zilikuwa tu ni kitu ambacho nakipenda tangu niko shule. Sababu ilikuwa siku za Jumamosi zile. Nilikuwa kuna mshikaji wangu alikuwa na kisimu kidogo vile vya Itel vile. Vile vilikuwa vina rangi kama nyekundu kama unavikumbuka. Kwa unakuta kina memory basi ndo kamera. Basi hii kwa ikaenda ilifika 2016 nikawa nimemaliza. Baada ya kumaliza shule, kaja mtaani. Kaga napenda sana kununua simu mtaani humu. Siku nimenunua simu nakuta viklipu vya mwanangu mmoja hivi. Nikasema mbona kama hichi kitu naweza kukifanya? Kwa nini sijaribu? Kuna clip moja nikaanzaga hiyo naongea Kikulu. Ukuta umeoa mwanamke lakini anakupikia chapati ngumu kuliko maisha yako. Ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza ambayo nilijirekodi. Na ilipokuja kununuliwa simu ambayo ilikuwa kuna zilikuwa zile S1, zile S1 Tecno. Sasa ile ndio nikaa kama najirekodi nawaonyesha watu mtaani. Umeona? Lakini watu wakawa wanaamini. Sasa kipindi hiko nikawa nasema sasa nikishoot nani atadieditia, nani ataandika story, nani atapatisha. Kwa nikaona mbona kama ni issue ngumu sana. Lakini kuna mwanangu ndo akaja akanifundisha, bana unatumia hata simu pia unaweza ukaedit kazi na fresh zikaenda tu bila shida yoyote. Basi nikaa najikuta tu najua kuunga clip na unga clip. Siku sasa nikaa najiuliza, unakuta labda ile kwenye movie shot zinavoama vile. Sasa inakuwaje sura ya huyu na huyu zina amama? Mimi nishazoea nikishoot ila shoot hivi randomly. Lakini sasa nikaja nikaona kumbe ni ipo hivi. Simple. Kwa hiyo nimejifunza tekniki nyingi na kuna mengi mengi hapo katikati ambayo yamepitia mpaka hapa nilipofika.
Mambo gani hayo?
Nakumbuka kama miezi 5 niliingia Dar es Salaam kule, nikawa naenda nikawa nafanya kazi kule. Niliitwa kwenye kundi moja hivi, tulikuwa kambi. Tulikuwa kama watu 10 hivi, si 10. Si nilikaa kule na yenyewe nikaona kugumu, unajua Kwa sababu nilikuwa nakaa siingizi hela. Yaani nimeenda tu na akiba yangu kwa sababu kuna channel yangu ya YouTube nilikuwa nimeiuza kama 500,000 hivi. Sasa nikasema hii hela niende nayo kule, kama mambo ya kifeli nifanyaje? Nirudi. Niliuza ile channel lakini sikumpa mtu password wala nini kwa sababu nilikaa tu na hela mfukoni. Nikasema ikifeli namrudishia hela yake, mimi narudi na maisha yangu. Kweli nimeenda kule mambo yakawa magumu kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ifika stage asubuhi mnaamka kushoot saa 1 hiyo. Mnatoka kushuti saa 8, mnaingia kupika, mnakula. Kesho tena hivyo hivyo. Kwa nikaona da, Mbona kama sipati chochote ninachokihitaji, alafu pia sipati ya time ya kufanya vitu vyangu mimi. Kwa sababu umeshazoea mazingira huku, ukiingia hapo umeingia Bailodi, umeingia Chinangali, umeingia Miuji, umeingia Veula. Lakini kule sasa kama upo Chamazi, Chamazi. Upo Mbagala, Mbagala. Kwa hiyo mitaa si uijui, kwa hiyo inakuwa ngumu kupata connection za kuweza kufanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo ikabidi, nakumbuka siku niliondoka, niliaga nikapanda zangu gari, kaa kwenye foleni kama masaa matatu hivi. Nifika, lakini nashukuru Mungu nilifika Dodoma, kaendelea na majukumu yangu mengine.
Okay, umesema uliitwa kikazi, kwa maana makubaliano yalikuwaje kipindi unaondoka mpaka kufika kwenye kundi ambalo lilikuita wewe kwa ajili ya kazi?
Yes, makubaliano yalikuwa ni kwamba nifanye kazi, lakini kama itapatikana bahati movie ikatembea basi tapata mapato yoyote kupitia hiyo platform. Lakini ilikuwa tofauti na mategemezi kwa sababu kule kulikuwa kuna kazi, lakini sasa wanaonufaika ni managers. Yes, kwa sababu ukichunguza kwa makini ma manager ndo wanakula vizuri kuliko wasanii. Yes,
Kwenye kundi zima ambalo mlikuwepo.
sio sisi, hata kufuatilia kwa sehemu zingine. Sababu huwezi jua mapato yamepatikana kiasi gani kupitia YouTube au kupitia hiyo platform ambayo wanatumia kuingiza hayo mapato. Yes.
Na mlishuti kazi kama ngapi? Na ulifanya kazi kwa miezi mingapi na kazi ngapi ulifanya?
Na hapo nilifanya kazi, kuna moja ilikuwa Penzi la Dada, lakini pia yes, ilikuwa moja tu ambayo ilikuwa ya episode.
Kwa maana ya hii kwamba penzi la dada wa kazi au ikoje?
Ilikuwa tu yani inaitwa hivyo hivyo. Yani ni yani kama movie. Lakini sasa tulikuwa pale members wetu wengi walikuwa bado hawana majina. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa kama kutengeneza community ya watu fulani ambao wanaweza wakaenda mjini. Lakini haikuwa mategemeo na matarajio yalikuwa ni tofauti. Yes.
Sawa. Katika tasnia ya comedian au tasnia ya filamu nzima, kwa sababu ni director, producer, lakini pia msanii. Tunaweza kusema kwa kiasi kadhaa ushaona matumaini yake au ushaanza kukulipa kwa kiasi?
Yes, baadhi ya platforms zinalipa, lakini sasa unajua hela ya YouTube ni ngumu sana. Kuna watu wengi wanadhania wanavyoona vile imechora 1K pale, wanajua umeingiza pesa nyingi. Sasa ni kuwaelewesha wasanii ambao labda unawaongoza. Wengi wanaamini akishaona pale views nyingi anajua kuna mapato mengi yameingia. Lakini kama mfano hapa katikati kulikuwa kuna akaunti yangu moja hivi nilifungua 2018 hiyo. Yes. Sasa nilikuwa na shoot, nilikuwa na shoot mwenyewe, lakini baadaye sasa nikaja nikawa na shoot na mshikaji wangu mmoja kwa kutoka Miko Mike. So tulikuwa tuna shoot, so mpaka sasa hivi bado tunafanya kazi. So ile channel kweli ndio nikawa naiendesha na posti kazi zangu mule, comedy na nini. Lakini ndio ikaja ikapotea sasa. Basi baada ya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, akaunti yangu ikawa haipatikani. Kwa hiyo sasa nikaa kama watu hawaelewi kazi zangu wanazipata wapi. Ila isipokuwa mimi mwenyewe nilikuwa na akaunti mbili. Kwa hiyo hii nyingine nikaa sasa nimebadilisha tu jina, nikaita Snakid TV. Basi. So nikaa naweka kazi zangu huko. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi imerudi hewani. Kwa hiyo mashabiki zangu, watu wangu wa karibu, mjiandae kupokea kazi mpya zinakuja kupitia YouTube ya Kidi Mchafuzi. Yes.
Okay, kwa watu wanaomjua Kidi Mchafuzi, baadhi ya watu wanaamini kabisa Kidi Mchafuzi kuna hatua fulani ambayo kaipata, sio kwamba ni beginner katika kazi ya industry ya Bongo Movie, naweza kusema hivyo. Kulingana na jinsi anavyoona kazi zako, lakini alivyokuzoea ni mtu ambaye tayari ushatengeneza jina. Huoni sasa kuna haja ya kuwa chini ya management ikakusupport kazi zako?
Sijawahi kupata mtu akaja akasema mimi nitakumanage kwenye swala zima la location, bali ni sisi wenyewe huwa tunajisimamia tu kama community, kwa sababu niko na mwenzangu anaitwa Kamiko, kwa hiyo yeye ana channel yake na mimi na channel yangu, kwa hiyo tuna share, tunafanya kama duo tu, lakini kusema ile management ambayo inanisimamia mimi haikuwahi kutokea kama kuna management, na kama ikitokea nafasi tutafanya kazi.
Kama ulishiriki, huoni haja ya kuendeleza kwa sababu zipo nyingi?
Platform za stand up comedy nimeenda moja tu. Nilienda moja, lakini pia haikuwa na mantiki kwa sababu unajua zile kuchekesha watu mbele ya watu hivi sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Lazima uandike joke, lakini pia ni ngumu sana.
Lakini kwa Dodoma unajua majukwaa mengi hayapo sana. Kwa hiyo zinapitaga fursa tu, lakini sometimes sijabezi sana mimi huko kwenye mambo ya hayo. Mimi nimebezi sana kwenye movies, hivyo short clip. Yes.
Na matamanio yako pengine kwenye hii industry yako ya comedian na uigizaji pia, unatamani siku moja uje uwe mtu kama nani kwa hapa Tanzania? Role model wako ni nani?
Da, role model wangu ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yaani mimi mwenyewe najikubali kwa sababu najua ninachokifanya ni kitu kizuri, kitu kikubwa. Kwa hiyo na imani kuna siku moja itakuwa safi, milango itafunguka.
Okay, sawa. Kama milango itafunguka ile kufunguka, ulienda Dar es Salaam kama ulivyodai, lakini bado kuona maslahi. Na vipi mtazamaji kwa jinsi alivyokusikiliza akisema kwamba labda pengine unawahi sana kukata tamaa, ungevumilia kidogo tu ingekuwa njia ya kutoka. Unamwambiaje mtu kama huyo?
Yaani shida kwamba watu hawajui kitu kimoja. Sawa, mafanikio yanakuja, lakini sawa lazima upitie magumu au upitie njia ngumu ili uweze kufika. Lakini pia kuna muda unaona, yani hata wewe unayeangalia sasa hivi, kama unaona kabisa unapambana, afu inakuwa ngumu, afu unaona kuna njia ya shortcut unapita nayo tu. Lakini mimi sikupata hiyo shortcut, nikaona ngumu, alafu pia upo kwenye jiji la watu. Sasa nikaona sasa hapa itakuwa changamoto. Kama njia itafunguka basi muda utafika, mambo yataenda safi tu, kwa sababu hata hao waliofika huko walianza huku huku tulikoanza sisi. Hakuna aliyeanza tu akawa juu. Sawa. Kwa kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja ana riziki yake. Kama ipo ipo tu. Cha msingi ni kuipambania uweze kujua jinsi gani itafika. Kwa sababu ile ni kama kifo, huwezi jua lini utafika kwenye mambo yako. Yes.
Okay. Na kwa jinsi nilivyokusikiliza, Kidi Mchafuzi ni mtu ambaye anajikubali sana. Unaambia nini watazamaji wanaokufuatilia kupitia Jimbi TV kwa sasa? Nini watarajie kwako? Kama ulivyosema, akaunti zako zimeweza kurejea na umesharudisha, naamini kazi zinakuja. Tutarajie nini sasa?
Tutarajie mambo mazuri afu na vitu vikubwa ambavyo vinakuja huko. Kwanza sasa hizi kuna movie nilidirect inaitwa Kiberiti, ipo kwenye YouTube channel ya Kamiko Michael na mpaka sasa hivi ina episode kama 6 hivi. Tayari zimetoka, ndio hizo episode ambazo zipo. Lakini pia kuna movies zitakazokuja kupitia Kidi Mchafuzi na kupitia YouTube ya Snakid TV. Kwa hiyo wajiandae na vitu vizuri. Chochote ambacho tutakuwa tumekipika humo basi hicho hicho, kwa sababu kuna ile tabia ya kusema hamna uhalisia, mbona hapa itakiwa iwe hivi, hapa itakiwa iwe hivi. Chochote kile shika kama iko basi. Chukua content huko. Okay. Chochote watakachokikuta hapo basi waendelee kukitazama, kwa sababu unajua kuna ile umeenda mgawani, umeenda mgawa huu, umeenda kila mgawa una sifa za upikaji wake na kila sehemu ina sifa zake. Ni kama vile saizi watu walivyo shout kwamba mbona kwenye movie fulani kuna mtu kabadilika. Nimeona jana kuna gumzo limetokea mtandaoni, mbona huyu tuliomuona huyu Matilda sasa hivi sio kama yule wa kwanza, ni mtu mwingine tofauti. Changamoto ni nyingi sana, wasanii wanazingua mno. Wasanii wanazingua mno. Watu hawana muda wa kujitolea, watu wengi wana focus kwenye hela, yani wengi wanakimbilia kwenye pesa. Sawa. Kwa hiyo nilichomaanisha hapo, kila mmoja na chakula chake, namaanisha kwamba ukija kwangu Kidi Mchafuzi unakuta vitu vyangu, na ukienda kwa au akina na wengine kama kina Chadomasa, sio akina Donta TV, kila mmoja ana vitu vyake anavyovifanya. Ndio maana kuna utofauti. Ukichukua Diamond na Harmonize, wote ni wasanii, lakini kila mmoja ana ladha ya nyimbo zake na anavyozitunga na tungo zake. Kwa hiyo utakapokuja kwangu usianze kunifananisha kama fulani. Mimi sipendi kufananishwa kama fulani. Wewe niangalie mimi, nitazame mimi, angalia vya kwangu mimi. Ukitoka kwangu mimi nenda kwa wengine, tazama vya wengine.
Wakati unaeleza hiki kanifanya nifikirie swali hili, lazima nikuulize. Kwa Dodoma hapa bila shaka pengine ni wewe ambaye umeisimamia platform yako mpaka sasa, au kikundi ambacho kwanza kikundi chako kina watu wangapi?
Mimi sina kundi, lakini tupo tu na mwanangu mmoja kama nilivyokuambia, Kamiko Michael. Kama tutapata baada ya kufanya naye interview pia tutakupo naye hapa, nafikiri atajibu mengi zaidi, lakini bado hatuna kundi kwa sababu ndo tuna fight kuendelea kupambana. Watu wanakuja na kuondoka kwenye maisha. Sio makosa wao kuja na kuondoka. Kwa hiyo bado hatujawa na watu still wa kufanya nao kazi. Wakipatikana hao watu naweza sasa nikasema sasa kundi lipo, lakini kwa sasa Bado watu hawajawa stili wa uhakika, lakini kazi zinaenda hivyo hivyo Mungu anavyojalia.
Okay, kwa Dodoma hapa kuna makundi mangapi kama msanii umeweza kuyafuatilia na ukaona labda na wenyewe yanasuasua au kuna lile ambalo nalikubali kwa Dodoma hapa?
Kwa Dodoma bado watu hawajawa serious. Bado. Yaani watu wengi wanafanya mzaha kwenye kazi. Mtu anaweza akakwambia nataka tushuti au labda ana tangazo langu au na nini, lakini unakuja kushangaa unakuta mtu anaingia mitini. Kwa hiyo kwa Dodoma kwenye makundi ya sanaa mengi bado watu hawajawa serious kupandisha kazi kama wenzetu wa Dar. Dar kule mtu anapandisha kila baada ya siku tatu mtu kaeka kipindi. Kila baada ya siku tatu mtu kaeka kazi mpya. Lakini Dodoma huku ukiangalia YouTube channel nyingi, yani bado sijaona.
Kulikuwa na uzinduzi hapa kama sijakosea hata tarehe 21 mwezi wa 4. Kuna kundi lilikuwa linaitwa Dom 7 Artist Group walikuwa na uzinduzi wa filamu yao. Sasa unaposema kwamba wajawa serious na uitikio ulikuwa mkubwa sana. Kwa maana hiyo waziri wa madini aliweza kutuma mwakilishi akafika pale na shughuli ikaenda vizuri zaidi. Kwako wewe sasa hujafikiria kufanya filamu ambayo italeta mapinduzi makubwa zaidi kwa upande wa Dodoma hapa?
Nafikiri time will tell. Muda utasema. Wakati sahihi wa Mungu ukifika nitafanya mambo makubwa sana. Nafikiri mashabiki zangu waendelee kunisapoti kwa hizo hizo kazi ambazo zinatoka. Lakini pili, kuna muda nitazindua filamu zangu. Yes, muda ukifika nitatangaza, lakini muda hujafika, sijawa tayari bado kufanya uzinduzi wa filamu. Nikiwa tayari nitasema.
Okay, mkumbushe basi mtazamaji wa Jimbi TV akufuatilia kupitia chaneli gani kwa mara ya mwisho na nini unatarajia kutoka kwake, support yake kwako, mwambie mtazamaji anayekutazama saa hizi.
Kwa YouTube channel kuna Kidi Mchafuzi, kuna Sine Kidi, kuna Kamiko Michael. Zote ni channel ambazo kazi zetu zinapatikana humo. Kwa wale ambao wanahitaji kuingia TikTok waingie pale kwa jina hilo hilo, lakini pia Instagram, kwenye digital platform yoyote ile duniani ukiingia kusearch unakutana na kazi zetu. Mwisho kabisa nawapenda sana na niwakumbushe tu kwamba kuna vitu vizuri na kuna kazi nzuri ambazo zinakuja kupitia hizo YouTube zetu.
Unaambia nini sasa watakao kuja kwa ajili ya kazi? Wawe serious na kazi au unawaambia nini? Neno lako la mwisho nataka tuhitimishe hapa.
Mnaokuja jamani kwenye sanaa, msifikiri kuna maisha marahisi huku. Mnavyoona hizo movie watu wanakunywa juisi wanaacha mezani. Kuna mambo ya after shot. Watu wanarudi kwenye meza wanamalizia msosi, au sio? Yale ni maigizo tu. Msije mkajua huku wasanii wanavyopendeza basi kuna maisha mazuri. Maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Kwa hiyo unavyokuja huku hakikisha basi umependa kitu unachokifanya ili uweze kuwa confidence na kazi yako.
Unafurahia kuwa mchekeshaji, mwigizaji, director, producer katika industry ya Bongo Movie? Unafurahia kuwepo katika hii segment?
Nafurahi sana, napenda sana hichi kitu.
Eti?
Yes, napenda sana. Nafikiri kama unahitaji kunijua zaidi, ingia kwenye digital platform, angalia kazi ambazo nimeshazifanya. Nafikiri utaenjoy wewe mwenyewe. Yes.
Sasa mtazamaji wa Jimbi TV, ni Kidi Mchafuzi akieleza kwa kina yale ambayo hanayo ya moyoni, kubwa zaidi akieleza changamoto mbalimbali ambazo alikumbana nazo mpaka kufika hapa, lakini kazi kubwa ambazo anaziandaa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya Bongo Movie, uchekeshaji, producer na kila kitu kinachohusu uigizaji hakikikamilisha kama alivyoeleza kwa kina. Langu jina ni Wilson John. Cha kufanya mfuatilie Kidi Mchafuzi kwa mengi zaidi ambayo ameahidi katika Jimbi TV. Langu jina ni Wilson John na hii ni safari ya matumaini ya Jimbi TV. Kwa sasa bye bye.